Okay. Last time wakati Alikiba najua wewe na Alikiba mko katika lebo moja, na last time walivyoenda kuchukua tuzo South Africa ulionekana uko nyuma sana katika kumsupport mpaka watu wakahisi kwamba labda kuna matatizo kati yenu. Je, kuna tatizo lolote kati yako na Alikiba?
Mimi na Ali hatujawahi kuwa na matatizo yoyote. Lakini kipindi anaenda kuchukua tuzo South Africa, mimi nilikuwa naandaa album yangu sasa hivi. Na nilikuwa pia kwenye tour yetu mimi Ben Pol na Jux. Kwa hiyo sikupata ile nafasi. Alikiba anakuja hapa, mimi niko Dodoma. Kwa hiyo sikupata nafasi ile hata kwenda kupokea ile tuzo, kwa sababu nilikuwa pia niko tight na mambo yangu nilikuwa naweka yakae sawa. Yeah.
Okay. Inajulikana Diamond pamoja na Ali ni mahasimu wakubwa na wewe uko lebo moja na Alikiba. Pengine kuna plani zote ambazo umeshafikiria, ulishawahi kufikiria kufanya kazi na Diamond?
Yeah, nipo kwenye mipango hiyo. Niko kwenye mipango kwa sababu Diamond ni msanii ambaye pia namkubali sana na watu wanajua ukubwa wake na impact yake pia. Kwa hiyo licha tu ya ukubwa wake na impact yake, mimi yeye mwenyewe anajua kwanza Nasibu kama mimi ni shabiki yake miaka na miaka. Yaani kabla hata hakuna ananijua mimi Barakah the Prince. Mimi na Nasibu tunafahamiana. Kwa hiyo hiyo mipango ipo. Watu wategemee tu muda wote kinalipuka. Bomu linalipuka.
Okay.
Yeah.
Labda mshawahi kukaa na kuzungumza chochote kuhusiana na kufanya kazi?
Yeah, tushaongea na management yake. Tushaongea na management yake kuna
Na mwelekeo unauonaje? Mwelekeo unauonaje?
Tuko poa, tupo okay. Yeah, tupo okay kabisa. Kwa hiyo sitaki kuzungumza nini chochote kwa sasa hivi. Lakini kama kazi ikiwa ready watu wataona na watatangaziwa tarehe ya kutoka. Yeah.
Nataka sasa tuzungumzie kazi yako mpya. Mwache aende. Video umefanya Bongo, umefanya South?
Nyimbo nimefanya, video nimefanyia Kenya.
Umefanyia Kenya.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulikifuata Kenya na ukaacha Bongo?
Kitu ambacho
Ulikifuata Kenya kwenda kufanya video.
nilimfuata director pia na kubadili tu mandhari. Unajua bongo ni bongo tu bro. Bongo yani ukishuti bongo inajulikana tu ni bongo. Na ukishuti
Lakini kuna maeneo mengine labda hamjayagusa kama Arusha, Arusha wapi huko.
hapo sawa, hapo sawa. Lakini Dar es Salaam hali ya hewa yake, yani mtu ukishuti tu utajua ni Dar. Mimi naamini katika kuna video nyingi zimeshutiwa hapa Tanzania. Light zinge, yani kwa mfumo ule ule na mpangilio ule ule, kama ingeshutiwa labda hata tuseme labda South Africa au ikashutiwa nchi ambayo hali ya hewa yake kidogo kuna ubaridi baridi, kuna nini, waga inatoka picha inatoka ina quality sana. Unajua kamera nayo pia inaangaliaga pia hali ya hewa pia ikoje. Ina deal pia na hali ya hewa. Wewe ni mtu wa makamera unafahamu hicho kitu ninachokimaanisha. Lakini pia nilimfuata director kule pia. Tuliona kama kumleta huku tena kubeba na mavifaa yake aje tena na timu yake ni budget kubwa kuliko mimi nikienda na meneja wangu tu tukashoot video. Yeah, kwa hiyo nilirahisisha pia hata urahisi wa kufanya kazi nzuri.